E bwana, habari ya saizi, habari ya saizi, habari ya saizi tena. Karibu kijiweni kwetu, uwanja wa ufundi, uwanja wa kila kitu, uwanja wa burudani, uwanja wa kujifunza na kuenjoy. Leo nimekuja na lesson ya kuwafundisha watu ni namna gani wanaweza wakawa mafundi wazuri wa vioo na aluminium. Nitawaelezea ufundi katika namna kuu mbili, kwa sababu unavyoongelea fundi vioo ni fundi tofauti na fundi aluminium. Kwa hiyo nitajaribu kuwatofautisha watu wawili afu tupate kujua kwamba hawa wanategemea na wapi na wapi wanakuwaje. Issue namba moja ni kwamba ufundi wa aluminium na kioo ni ufundi mmoja, ila ni ufundi ambao unatofautiana katika makundi mawili, kwa maana lazima aluminium ianze ndo kioo kifate, au lazima kioo kianze aluminium ndo ifate. Lakini ni wachache sana ambao wanatanguliza kioo wanafuata aluminium. Wengi waga wanaanza aluminium wanafuata kioo. Kwa hiyo leo nipo kwa ajili ya kuwapa elimu bure, elimu bure, lakini tusisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Ndo kazi yako wewe kama mtazamaji. Ya, hunilipi chochote. Kwa hiyo hata kulike tu, hata kucomment, hata kusubscribe. So fanya hivyo wazee. Okay, leo ningependa kuelekeza aluminium. Kwanza ningeanza na material. Unajua unapoongelea aluminium ina uwanja mkubwa sana na imeanza almost kuna miaka kama 100 na imepita toka aluminium imeanza kutumika Tanzania, na imekuwa ikishika soko kwa nafasi kubwa kutokana na kwamba uzuri, flexibility yake, kubebeka wenyewe wanasema ya, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana tukiwa tunajua aluminium, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo nyumbani kwetu na ndo dunia tuliopo. Kwa sababu sasa hivi ukijenga nyumba bila aluminium tena unaonekana bado, yani nyumba yako haijatimia bado, chochote bado. Kwa hiyo aluminium is all about ambao tunataka tuanze kuiongelea. Kwanza aluminium ina material. Aluminium ina material yake special ambayo yapo, na hapa kwa Tanzania tuna baadhi ya kampuni ambazo zinadili na hayo material. Kampuni ya kwanza tunaweza nikakutajia kuna Emirate, kampuni ya pili kuna LM Future, kampuni ya tatu kuna Dubai, kuna Lovida, kuna makampuni mengi sana. Ya, makampuni ni mengi, ni mengi, na hilo unaolijua wewe lipo pia. Lakini leo nitaongelea material kwa ujumla. Sitataka kuzungumzia makampuni au ila nitaongelea material kwa ujumla. Nitawachambulia na kuwaonesha material. Kwa hiyo twende moja kwa moja to the field, kwa sababu tupo duka la aluminium as you see. Hapa ni ofisini kwetu, aluminium zote zipo. Kwa hiyo hapa nitapenda kuwaelezea kwa sababu kama mnavyoona hizi ni chuma za aluminium zipo hapa. Ukitaka kuwa fundi sio lazima uwe na mzigo huu wote. Huu mzigo upo kwa sababu sisi pia tunauza na tunatumia pia kwa ni mambo yetu ya ufundi kama Malifimbo Glass and Aluminium. Kwa hiyo tuna chuma za aina tofauti tofauti na nitasogezea kamera ili muweze kuziona kwa ukaribu, kwa sababu huwezi kuona ukiwa mbali. Kwa nikikwambia hii ni jamu, hii ni sili, hii ni plain top huku, huwezi kuelewa kama zitakuwa kwa mbali. Kwa ngoja nikusogezee kamera kwa ukaribu uweze kuona. Haya wanangu, haya hizi ndo chuma zetu jamani, hizi ndo chuma zetu. Tunapoongelea asili tunaanza kwa sababu dirisha moja unapotengeneza aluminium lazima utumie chuma hizi zote unazoziona hapa, sample tofauti tofauti kama unavyoziona ndo kadi zitakavyotumika. Kwa hiyo nitaanza na chuma inayoitwa sili. Hii ni chuma aina asili kama unavyoiona, ina vimigongo humu, ina vimigongo vimejitokeza. Hii ni chuma aina asili inatumika kwenye madirisha kutengenezea. Hii hapa ambayo haina vimigongo humu, hii ni jamu. Umeona sili, sili ina tumigongo tu, ila jamu haina tumigongo humu. Kwa hiyo huo ndio utofauti wa jamu na sili. Lakini tukija kuna hii chuma inaitwa topu. Umeiona hii? Hii ni topu ambayo inatumika kwenye dirisha. Lakini pia kuna chuma kama plain. Hizi hapa zinatumika kwenye dirisha. Hii ni plain ambayo haina huku, haina huku, yani kidude cha huku wala huku. Hii ni plain. Ila hii yenye kamgongo fulani hapa, aka kamgongo aka, hii inaitwa huku, akamgongo aka hapa, aka tunaona aka, hii ni huku. Lakini hii ambayo haina kimgongo chochote, ina kitobo tu katikati, hii ina kidude hiki hapa, hii ni topu. Hii plain haina, hii huku haina, lakini Hii top ina kidude kipo hapo. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha. Hayo ni material ya dirisha. Nimeanza nimekuelezea kuna sili, kuna jam, kuna topu, kuna plain, kuna huku. Kwa hiyo hayo ni material ya dirisha. Ukitoka hapo kuna material ambayo unaweza ukatumia pia kwenye dirisha. Kuna kama mosquitoes zile kwa ajili ya mbu, ndio hii hapa. Kuna engo ambayo inatumika kuungia madirisha, hizo hapo. Kuna raba zile kule zitakazotumika kufanyia nini? Kufungia shutters za kwenye madirisha, kwenye kioo. Na rangi ya chuma kama mnavyoziona, tuna white au maziwa, tuna bronze, tuna silver zile pale juu, yani tuna chuma za kila namna. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya material ambayo nilitamani wewe uyajue kwenye aluminium kabla ya kuanza kukuelekeza. Kuna screw shutter, kuna rivet zipo, kuna vitu vingi sana ambavyo nitawaelezea na utavielewa vyote. Yani vyote utavielewa. Kuna wavu wa mbu, kuna ile pale nje ni cutting, ile mashine hii hapa hii. Hii ni cutting ambayo inatumika kukatia hizo aluminium. Huwezi tu unafanya aluminium bila kutumia cutting. Kwa hiyo lazima uwe na cutting kama ile pale ili ya matumizi yako ya kwenye kukatia aluminium. Tunarudi darasani sasa. Baada ya kukuonesha hayo material yote, nilitamani nianze kukuelekeza kwamba aluminium inakatwa vipi. Aluminium inakatwa kwa kifaa kinachoitwa cutting kama nilivyoonyesha hapo nyuma. Lakini pia tutatumia tepu, lakini pia tutatumia oh. Umeona, lakini pia tutatumia tepu, lakini pia tutatumia sorry, kuna mtu alinipigia ndio maana unakuta kuna interaction imetokea. Kwa vifaa tutakavyotumia kukata dirisha letu au chuma aluminium, tutatumia tepu, tutatumia marker pen, tutatumia umeme ni muhimu kwa sababu mashine zote hizo cutting, drill, nini zote zinatumika kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo nahisi kwenye aluminium hapo material nimemaliza, and that could be part 1 ya somo letu. Na kama kuna kitu chochote utatamani kuonesha, utatamani kukiona, utatamani kukijua, usisite kuniambia mapema kabla sijaenda kwenye next part ya ambayo sasa nitawaonesha ni jinsi gani utajua dirisha hili la 150 kwa 150 tunakata vipi, tunaunga vipi. Yaani hivyo vitu vyote vipo hapa kwenye kijiweni kwetu. Kwa hiyo stay tuned, endelea kuwa mpole, vumilia, utajifunza vitu vingi. And that could be part 1 ya ufundi wetu. Tutajifunza aluminium, lakini pia I think next week tunaweza tukajifunza kioo, kama sio this week, lakini natamani iwe wiki ijayo kwa sababu hii wiki imeshaisha kama unavyoona leo ni Jumamosi na nini. Kwa hiyo ni tarehe 7 leo. Kwa hiyo mpaka kufikia next week Jumatatu na hisi tunaweza tukaanza somo jipya la kioo, ufundi kioo. Na kule mimi ndo niliko master, unajua bwana kioo mimi ndo kimenilea, kwa hiyo kule mtaenjoy zaidi kuliko kwenye aluminium. Kwa hiyo lakini pia hope mmeenjoy na mmejua baadhi ya vitu kuhusiana na ufundi aluminium, ikiwemo jam, seal, plain top, huku mosquitoes, hizo mnakuwa mmezifahamu.